E bana, mambo ni gani? Hii ni BLOBO TV Online, uko nami hapa msanuaji. Leo naishi na wana hapa TEAM STRIKER. E bana, nikwaje Shobi over?
Fresh mwingi yani.
Unyama mwanangu, umedamshi ile mbaya.
Ah, kawaida mwanangu, mbona nipo kwenye nguo za kawaida tu yani.
Tutaviacha.
Tutaviacha mwanangu, tunajua vya dunia tena ndo kama hivyo ya.
Na ndo chupa ambalo linasemekana semekana sana mtaani, ndo ambalo linasikilika kila sehemu, ndo movie lenu ambayo sasa hivi liko na trend nyingi. Mimi sina mafanikio ya ngoma ile.
Ya ngoma ile lazima kwanza iende vile kwa sababu tunajua ile pale mna ujumbe mzito sana. Ya lazima ikimbize vile kwa maana so mitaani tu hata mtandaoni ya inaenda sana.
Idea ilikuwaje Tutaviacha?
Haija tutaviacha ile. Tunajua vya dunia ndugu yangu tunaviacha, kila kitu tutakiacha. Hivyo yote mambo tunayofanya ya mziki tutayaacha, ipo siku tu mambo mengine yani hivyo ndio hivyo, maana tuliona tufanye mambo kama hayo, idea kama hiyo tutaviacha yani.
Kwenye TEAM STRIKER aliyetoa idea kwamba bwana tuende na ngoma ambayo inasema Tutaviacha ilikuwa ni nani?
Tutaviacha. Au unajua sisi ngoma zetu sana tunafikiwa tumekaa hivi ndio utakuta kwenye zoezi tu mmoja akitoa neno fulani ndio kuja ala neno la huyu analolifanya hapa, mimi nikija kuongeza hapa tukifanya mbona kinakuwa kitu kikubwa. Ndio hivyo kitu tumefanya. Sasa mimi siwezi nikakwambia ile idea ametoa fulani.
Wewe niambie mzee alianza kuitoa hilo neno hilo.
Ila ni mimi peke yangu nilitoa ile chorus tutaviacha. Nimetoa tu chorus. Ah, walivyosikia tunajua blaza mkubwa alivyosikia nini. Sasa hivi akasikia ikawa mbona hapa kuna kitu ndani ya Shobi. Ndio ikawa kama hivyo.
Unyama mwingi.
Yeah.
Kwa mkono kulia hapa niko na mwamba. Frappe.
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Unyamwezi
Umedamshi.
kama kawaida tu.
Mpole fulani hivi kumbe mkorofi.
Yeah. Hamna, hamna, hamna.
Harakati ziko sawa lakini?
Eh, ziko poa.
Ah, niambie mzee, vipi harakati za muziki zinasemaje huko?
Ya, harakati za mziki ziko poa, ziko fresh kabisa.
Tuliwaona pale mzee mkiperform.
Wapi hapo? Wapi hapo?
30 mwana wa Fizi.
Eh, tulifika pale tunajua tena tushaitwa. Ya, tukafika tu pale.
Mshaitwa. Ulijisikiaje kuwepo pale?
Ya, mimi nilisikia vizuri sana maana ile ni support ya.
Yeah.
Tunasapotiana kwenye kazi.
Tofauti na Nyago, tofauti na uzinduzi wa EP, ni kitu gani ambacho kilikufanya kabisa kuona kwa nini usingizi leo tunaheshimisha, acha tu ni udharau lende ni msupport mwanangu, ilikuwa ni kitu gani ambacho kilikupush zaidi sana wewe kama wewe?
Yaani kitu ambacho kinifanya kwanza ni msupport ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuja. Ndugu yangu, yani akaja kunipa aliko. Sasa mtu ashajitoa mwenyewe, mwenye shughuli yake, anakuja kukupa aliko. So unaona kama anakuheshimu sana brother.
Ukaona ile heshima uendelea
Ya, ngoja kama hivyo.
afu ukaua.
Yeah.
Nilisikia ni bebe pale afu tukamisi dada yetu Uba pale.
Yeah.
Ile kitu ili happen kwako vipi?
Ile kitu mimi naona angekuwa pale ingekuwa ni fresh zaidi.
Fighter je?
Angekuwa pale ingekuwa ni fresh zaidi.
Unyama sana, unaonekana una karibu mwingi sana na Fighter.
Ya, fight mwana.
Sawa? Tofauti na watu wengine kabisa ambao tuna, yani tuseme yule ni mshikaji wako wa karibu sana. Sawa?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unajivunia kwa Fighter?
Kitu ambacho najivunia ni ile tu kwa sababu sisi ni watu ambao tunaishigi vizuri, yani tunaelewana kila jambo kabisa. Yeah, kwa hiyo hivyo mimi huwaga najisikia vizuri sana.
Baada ya kuondoka mawasiliano yako fresh fresh ni
Ah, yani kama kawaida.
vitu vyote viko sawa.
Sawa kabisa.
Baada Tutaviacha tutegemee nini kutoka kwako?
Baada tutaviacha.
Au kutoka kwa TEAM STRIKER?
Baada tutaviacha tutegemee ngoma nyingi ambazo zinakuja hapo mbele.
Eh?
Kwa hiyo kaa mkao wa kula kusubiri vitu vinavyokuja, vitu vikali.
Shobi, mwanangu namia kwako.
Yeah.
Majuzi kati hapa kulionekana kwenye view, kwenye status yako ya WhatsApp huko kwenye mitandao ya kijamii umeweka bendera pale ya Burundi. Nchi imekaaje kwako? Unaenda?
Ah, unajua majaliwa Mungu akijalia soon tunaweza tukafanya kazi meno yale kushoot nini. Yeah, kuna video zetu ambazo tunataka tukazifanyie Buja.
Ndio.
Yeah, na ndio maana nimeweka vile kwenye status yangu kipindi cha nyuma hapo. Yeah, soon tu nafikiri 77 hii hapa ndo imefanya kwa muda huu tu kwanza hapa tunasubiri tukilimaliza la 77 basi mimi naona hiyo 7 8 nitakuwa tayari nimeshaamsha.
Kwa tuko hapa kwa sababu saba saba.
Yeah, kwa ajili ya 77 ndo maana niko hapa mimi.
Tutegemee kitu gani kutoka kwenye hiyo shughuli ya saba saba?
Ya 77 kwanza hapo ndo watajua TEAM STRIKER iko vipi na wengine wako vipi. Yaani Piboy uko vipi na timu yake na wengine wako vipi, ndio kutakuja tofauti, watasema hamna hawa kweli ni magwiji, hii ni timu baba.
Kwenye sherehe ya saba saba pale tumeona kwenye ile caption kuna Jackson ambaye ni comedian mkubwa sana hapa nyumbani. Pia tumeona Ave Simba, Avril,
Yote.
Mr. Koro pale. Hii imekaaje mpaka muone kwamba muweke Ave Simba kwenye shughuli yenu?
Ah, Ave Simba ni mmoja wapo wasanii ambao wako hapa nyumbani kwetu wanaofanya vizuri, na Ave Simba vile vile tuliona tumweke pale kwa maana ni mtu anafanya vizuri bro, tusiongee unafiki. Anafanya vizuri pia, na ndio maana tunatuweke pale kwa ajili ya kufanya kazi ile ya kusukuma gurudumu aise. Toka tumeona tumweka Ave Simba pale.
Sawa, ni wengi sana ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani. Ave Simba pia ni mojawapo.
Kwa nini yeye tu? Wasiwepo wengine, na kuna wengine ambao wanafanya na inawezekana wanafanya hata zaidi yake. Kwa nini yeye? Kwa nini mpendelee yeye?
Unajua hata tukimweka mtu mwingine tena wangeulizia hivyo hivyo, lakini sasa tunaenda hatua kwa hatua. Unajua tumelifanya hili. Lighting ile kwamba eti ndo letu la pili. Unajua hii ndo safari ya kwanza sisi kufanya show ya kwetu ambayo tumeandaliwa sisi.
Ndio.
Ndo mara ya kwanza. Alafu sasa tukawa tumechukua msanii kama Visimba. Ikifanyika nyingine atachukuliwa mwingine. Lakini watu wanaweza kalaumu kwamba eti mbona TEAM STRIKER wakifanya show zao lazima mchukue Jackson ama Visimba, hamna. Ndo hapo naweza nikasema wanalisema ukweli, lakini hamna, tumeona tumchukue tu kama gisi tungechukua mtu mwingine pale.
Sawa. Tutegemee kitu gani kutoka kwa TEAM STRIKER zaidi sana kwa upande wa performance mle ndani? Maana ile shughuli ni ya Blaza P. Vipi, mtapata na nyinyi nafasi ya kuperform mle ndani au vipi?
Hiyo lazima. Nafikiri watu wengi wanajiuliza mbona TEAM STRIKER P ndo amewekwa tu pale, wale vipi madogo hawajawekwa? Hamna, unajua kwa kwenye bango sio tatizo pale, ukiona ile Wadunge imeshani Wadunge Wadunge family worldwide, basi ujue ndio sisi.
Hilo ndio swali.
Maana ingelikuwa ni ya Blaza peke yake ile neno Wadunge pale amungiliona, yaani mngeona P-Boy Striker tu sijui ya Visimba nini, lakini pale Wadunge worldwide iko pale na ndio sisi. Umeshaona, ndio maana tutakuwepo pale. Yaani tegemea tutafanya vizuri tu live kwenda mbele mzee, sisi hatupigi zile playback hapana.
Jackson amehusikaje kabisa kwenye hili swala la Saba Saba?
Jackson, mimi nikasema swala la Jackson, yule ni blaza mojawapo ambaye waga anatupiga sisi, anatupatiaga mkono ambaye anatuwaga sisi mkono wake wa kulia. Sasa Jackson hawezi akatufelisha sisi, tulimwambia tu, wakurugenzi walimfikia, akamwambia mna madogo bana 1 2 3 nini na wanahitaji uwepo pale. Akasema hamna shida, kwanza timu yangu hii timu ya nyumbani ndo anahitaga timu ya nyumbani. Ndo akaona arejee na atakuwepo pale kabisa.
Bana, hii ni BLOBO TV na bado tunaendelea kupiga story. Mimi ningependa kujua kitu kimoja kutoka kwa mshikaji wangu hapa, Seviador Le Frappe. Bana, tumesikia kutoka kwa Shobi hapa amesema kwamba Jackson ni mmoja kati ya watu ambao anawa-inspire kwenye kazi zenu za muziki, sio mbaya. Ila kwa nini hamkupenda kumchukua dada yetu Tina Brenda ambaye kidogo mnaonekana mna ushirikiano kabisa wa karibu naye?
Lakini ashakwambia tu kwamba hatuwezi tukachukua wote kwa mkupuo, hapana.
Ndio.
Yeah. Itatokea naye atachukuliwa.
Atakuwepo?
Atakuwepo lakini.
Ataperform?
Kuperform hamna.
Hamna. Kwa nini?
Kwa sababu kuna ambao wamechukuliwa kule.
Sawa, ni njema sana. Shobi Opa. Juzi kati hapa mlionekana mko location, mnafanya ngoma. Sipendi kuitaja japokuwa nilisikia kwa mbali. Nilisikia ka chorus fulani hivi. Sawa? Ile idea ile mzee, maana kidogo imepush watu, yani nilivyosikia mimi nikasema mbona kama hii ni hit inaenda mtaani. Kwa nini Wadunge mkifanya ngoma lazima iwe hit song?
Hamna, unajua sisi tunafanya kitu kwa utulivu, tunakuwa tumetulia. Na ndio maana tukitoa nyimbo zetu nyingi sana, watu wanakuwa wamekubali, amefanya vizuri, hongera zinakuwa ni nyingi sana. Kwa maana tunafanya kitu tunachokielewa, tunafanya kitu yani hatukurupuki tu kwamba ni kurupuki kufanya kitu, kwa maana hata yule anayenisaidia mimi atashindwa kunisaidia kwa vile ninavyofanya mambo ambayo hapendi yeye. Na ndio maana waga tunatulia, tunafanya nyimbo ambazo watu watakaozielewa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee back to back kutoka kwa TEAM STRIKER.
Yeah, kama kawaida.
Kama kawaida. Burundi.
Soon tu. Wewe usishangae nikiposti picha nishakuwa zangu mamtoni nakula bata isi.
Mbeya huo sasa.
Naomba tufunguke hapo mzee kuhusiana na hiyo issue, maana ndio hivi inazungumziwa huko.
Issue cha muhimu cha kuongea cha muhimu hapa ni wakae chonjo tu, wasubiri.
Wasubiri jambo.
Wasubiri jambo tu.
Jambo linakuja. Kubwa tena.
Ndo kama hivyo. Kubwa kuliko.
Mimi nawakubaliki sana ndugu zangu. Ila tu ningependa kitu kimoja. Hebu Shobi hapa. Kidogo tu waamshe mashabiki zako na chorus hapo.
Fresh, lakini nitasema sasa hivi sio hata sauti yangu yenyewe imekera, lakini sio tatizo. Tutaviachao, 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 tulivikutao na vita vitao.
Bana, ulikuwa nami hapa Msanuaji, tumefika mwisho hapa. So nikombe tu endelea kusubscribe BLOBO TV Online ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates kali ambazo zitakuwa zina drop kila siku hapa. Asante sana.